For sure hii hapa ni A4 TV na tuko na Baba Levo fundi manyumba. Bro, bana heshima yako.
Yes. Bwana, mimi nashukuru sana, tuko hapa Mwanza, tupo kwa ajili ya kuperform kwenye Wasafi Tour tumewasha. It's good. Tuko hapa wala hakuna kabaya kokote, tuna hit na tunaamini tunaenda kuua.
Bana, Shusha imeweza kushusha ngoma zote. Ni nini siri ya ile pale ngoma?
Ndio tafsiri ya ile ngoma, tunashusha, tumeshusha ngoma zote, sisi tukae juu, wenyewe wawe chini yetu. That is, na ndio kilichokuwa kinatakiwa kufanyika.
Bana, kama wiki mbili hivi kulikuwepo kuna cover ambayo inasambaa ikionyesha kuna ngoma mpya tofauti na hii, lakini pia imekuja kupinduliwa, imetoka ngoma nyingine tofauti na cover ambayo ilikuwa imetanguliwa.
Hatutaki kumpa mjinga faida.
Hapa ni
Hatutaki kumpa mjinga faida. Ndio maana tumeamua tuendelee na kazi, kwa sababu kuna watu kazi yao wao ni kuchokonoa watu wawaseme ili wa trend.
au sio?
Yeah.
Bana, ile ngoma ya kwanza alikuwa ameshirikishwa pia Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni ngoma mbili tofauti, ni tofauti na watu ambao wanasema
Yeah, ni ngoma mbili. Yes, ni tofauti, ni uongo. Alafu hii ngoma hii Shusha hajaimbwa mtu yoyote. Ila kuna watu kazi yao wakiona Diamond ameimba, mtu ana sura mbaya anasema ni mimi Diamond kaniimba, ili mradi ya trend. Waache kujisingizia, wafanye kazi tuone ngoma zao zinaenda.
na hawa watu
Kama ni wanaume wakaitoe Shusha pale juu. Wakaitoe sasa.
ambao wanasema kwamba ile ngoma ya kwanza imebadilishiwa cover na jina.
Ni uongo nao, ni uongo na ni sio watu, ni nyie, ni wewe na wenzako mduka zenu.
Ni
Mnapendaga ubunifu, mnabuni vitu vya uongo uongo. Huo ni uongo.
au sio? Basi
Shusha ni Shusha na ile ingine Amomavi ni Amomavi. Sasa bana.
tutegemee hiyo ngoma itatoka siku gani?
Sijajua mpaka nichafuke tu na nafsi.
Au sio?
Lakini chafua nafsi nitaiachia, lakini kwa sasa hivi hapana. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, mimi sipendi kumuongelea. Ila nimegundua kwamba yeye mwenyewe ashagundua Baba Levo akiniongelea naenda. Anatembelea linki, anatembelea mgongo. Sasa hivi kai bila mimi haendi kokote. Nani anamjua? Nani?
Kwa sasa hivi una nyota kubwa kuzidi yeye.
Mimi ndo niko namba moja pale kwenye trend, hauelewi mtangazaji.
Anaelewa kazi kubwa maana imeweza.
Shusha ndo iko pale. Shusha ndo iko pale namba moja.
Au sio?
Na maana YouTube ndo amesema, sio mimi, sifanyi kazi YouTube.
Sasa
Sifanyi kazi YouTube. YouTube amesema bana, katika nyimbo zote Tanzania, nyimbo ya Baba Levo ndio namba moja. Nyie wengine kaeni chini.
ni Baba Levo au nguvu ya Diamond?
Sasa unabishana na YouTube ni wazungu, unabishana na wazungu jamani.
Sawa sawa Baba Levo. Je, ni nguvu ya Diamond au ni nguvu yako kuweka hiyo ngoma?
Sasa ngoja, ngoja, ulitaka nitumie nguvu ya nani na kati ngoma nimefanya na Diamond? Nitumie nguvu ya nani?
Kwa tukitegemea ukiachia ngoma yako wewe mwenyewe huwezi ukafikia hiyo level uliyofikia sasa hivi.
Nani? Kwa nini ya nani?
Ya kwako pia, lakini si umo Diamond.
Sasa si nimemshirikisha international artist. Usifikiri pale nimeshirikisha local. Nimemshirikisha international artist kwenye ngoma yangu.
Bana, ngoma umefunikwa au umemfunika Diamond?
Nifunikwe nisifunikwe, ngoma ni yangu, digital platform naingiza hela mimi na kila kitu. Ili mradi ngoma ni kali, biashara imeisha.
Sawa. Bana, Shusha tumeona imetoka kama audio tu.
Yes.
Video inatoka lini?
Video inakuja na ile, sio video ni movie. Tunafanya movie. Tunafanya movie. Gharama nimeshawekewa mezani zaidi ya dola 10,500, ni zaidi ya milioni 24.
Kwa kumbe video haitoki mwaka huu.
Ni mwaka huu wewe umevurugwa mtangazaji. Ni mwaka huu hamna pumzi watabakia nayo. Nasubiri tu Shusha pale ishuke aanze kwenda namba 2 namba 3. Ikitoka tano bora napakia video niende nikakae tena pale juu na washusha.
Sawa. Bana, umetuambia kwamba sasa hivi ndio umepewa budget. Kwa video haijashutiwa bado.
Tushaanza. Nasema gharama ya video ni milioni 24. Tushaanza na tunamaliza.
Na nani kalipia video?
Diamond sasa mimi nina hela. Umelogwa. Diamond analipa kila kitu. Hedi tajiri. Bosi wangu atanikata kwenye mshahara.
Sawa. Kitu gani ambacho unawaambia mashabiki zako ambao sasa hivi wanakusubiria kupanda kwenye stage?
Kuna ubaya gani? Naenda kuua na hits nyingi, nina ngongingo, nina zipo, au sio bana, nina yes no, nina mahai na low, au sio bana, pia ninashusha naimba na msanii mkubwa Tanzania na Afrika na duniani, Diamond Platnumz. Nani ananiweza? YouTube ameshasema msibishane na wazungu. Sitaki ubishi na wazungu. Mimi wazungu nawaheshimu sana. Na wazungu hawakai hapa. YouTube hamna mfanyakazi wa YouTube hapa. Wako huko kwao. Wamesema jamani, nyie wote hamjaimba chochote. Baba Levo yuko pale. Hivi uelewi mtangazaji?
Naelewa Baba Levo. Swali la mwisho. Wasanii wote wamekuwa na show zao. Tutegemee Baba Levo siku moja atakuwa na show yake?
Bado sina mashabiki wa kufanya show zangu mwenyewe, nawe kujifight na mimi naandaa uwanjani hapa nipate watu wangapi? Bado ndo niko najitafuta ndugu yangu. Msinipe majukumu makubwa. Bado mimi sio kiherehere wa kujipandisha, oh nataka nijaze uwanja. Muda kufika kujaza uwanja utafika, nitaujaza uwanja. Sasa hivi bado najitafuta niendelee kukusanya mashabiki, lakini umma ninao. Kwa klabu kuzipasua klabu, show za klabu nitawaua. Lakini sio uwanjani.
Sasa Shishi Gang wewe tukuite nani pale?
Mimi Shishi Gang ni MD, ndio sio bana, ni director.
Basi sawa bana, thanks for your time Baba Levo.
Hamna shida, tuko poa.
Asante sana. Bana, tulikuwa na
Umemwona Snopa Big Sam Daddy msanii anawaka. Sasa yule msanii wao atamfananisha bwana mdogo anavyowaka.
bana,
Nguo tu.
lakini anaiti,
Msanii anaagiza Mbosso, naomba tuheshimiane.
lakini msanii wao anaiti tofauti na huyu.
Anaiti wapi? Wapi? Ashai kuingia kwenye trend hata namba 50. Ashai kuingia kwenye trend. Nyimbo yako ilifika kwenye trend namba ngapi?
31.
31 kabugubugu. Msanii wao ngoma yao ashai kuingiza ngoma kwenye trend. Yeye kwenye trend ashai kuingiza ngoma hata moja.
Wewe ndio utuambie sasa.
Nyie mko wapi?
Wewe ndio utuambie kwamba
Kawaulize bana, Baba Levo anauliza, umeshawahi kuingia kwenye trend hata namba 50?
kina nani hao ambao tuwaulize.
Wewe ambao huyo msanii ambao uko unamzungumzia. Na kama wanaweza aje tupambane na kijana, tuweke ngoma waimbe tuone.
Okay. Sawa.
Kumbi.
Kwa hiyo msanii wako ndo huyu ambaye
Snopa Big Sam Daddy ndo huyo hapa.
ambaye umekuja naye kwa siku ya leo.
Yeye yupo hapa ana perform nani na anapanda naye jukwani.
Basi sawa, hebu tutambulishe sasa kwake yeye.
Snopa, ongea na watu hapo, waambie namna ulivyojipanga.
Ya Snopa Big Sam Daddy, ya kama Snopa msanii official Baba Levo. Tumejipanga vizuri na show. Leo tunaamsha magoma, magoma juu ya magoma tu.
Yes.
Ya najua vurugu za Baba Levo mnazijua, kwa hiyo ni kukandamiza tu.
Akandamiza kweli.
Yeah.
Kwa hiyo anatembea nyota yako.
Kuna ubaya gani?
Like father like son.
Kuna ubaya gani sasa? Akitembelea nyota.
Bana Baba Levo, mimi sikuwezi bana, shukrani sana.
Au niwezi?